Haya basi, karibu tena zaidi moja kwa moja kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, au sio? Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Niruhusu nigusie tu kwa kifupi kwa ajili ya muda wetu. Naam, nikafika katika, tuanzie eneo la naam, niruhusu nianzie eneo la Kinango kule Kwale. Kinango kule Kwale kuna mwanadada mmoja ambaye ameangua kilio. Kisa na maana, dada huyu anasema hivi kwamba yule ambaye ni mme wake wamekaa pamoja kwa muda wa miaka 3, hajajaliwa kupata mtoto, lakini mme wake amemwambia hivi, mke wangu, mimi sitaki mtoto, mimi maishani sitaki mtoto, nataka tukae hivyo tufurahie maisha mpaka mwisho. Yani amekataa kabisa, hataki mtoto. Najiuliza kwa nini? Naam, ndipo sasa naambia vijana, kabla muoane ni vema mpate kukubaliana, mpate kujua, je, ni yepi ambayo yule mwenzako atahitaji ama nia yake, tamanio lake maishani lipi. Sio tu kusema oh, love at first sight. Achana za ovyo bwana. Haya, utafika mahali ugundue basi wanasema love is blind but marriage is an eye opener. Kwa hivyo utafunguka macho ujue hujui. Naam, na napoendelea pale, kwa hivyo ilifanyika hivyo. Kwa hivyo dada akalia, lakini maana kila mama, kila dada anatamani afike mahali apate mtoto, ndio angalau unajua angalau apate mtoto ambaye atasikia raha, yeye ni mama kama wengine. Naam, achana hayo. Napotafakari hayo nikavuka hapo, ilikuwa eneo la Kinango kule Kwale, nikasonga tu katika eneo la kule Meru, inaitwa Katheri, Katheri kule Meru. Katheri Meru, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja alianza kupanga harusi bila baraka za wazazi na mchumba wake, na alishindwa kujizuia alipotozwa ama alipotakiwa kukohoa. Yani wanamwambia wewe fanya hivi, maana alitokezea like 2 months to the wedding, akatokezea ndiye anaenda kuona wazazi wa msichana, na alipoenda pale akaenda na shilingi 60,000. Wazazi wamwambia, yani umekuja hapo ulishaanza kupanga mambo ya harusi, sisi hatujui, hata hujatuuliza, ndio huyo sasa unakuja 2 months to the wedding na shilingi 60,000. Wazazi wakamwambia fanya hivi, mahari ya msichana wetu ni shilingi 1,000,000 na fine kwa sababu ulianza mipango bila kutuambia, shilingi zingine not 1,000, 1,000,000. Kwa hivyo 1,000,000 mahari, milioni nyingine moja faini. Jamaa alitokwa na kijasho. My friend, unapoanza mipango yote husisha wazazi, pata baraka za wazazi kwanza, ongea nao kwanza kabla mwanze mipango yote, ongea nao kwanza. Sasa angalia saa hii jamaa alikuwa amelipa 60, wamemwambia 60 ni hii chakula mmekula, kwa hivyo tunahitaji 2 million ndio oe msichana wetu, please. Haya, kuna vitu kiasi utajua hujui. Semi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.